The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. We got the beautiful DAYNA NYANGE right here. Na amekuja kuintroduce ngoma yake mpya na mastori kibao, na as we promised you, as we told you, tutakuwa tunapiga naye story na pia anakuja kuibless ngoma yake. Mimi ni the MVP of Men of Amazing Lil Ommy, nipo na Army Girl DJ D slash 1 and 2s. Dayna, nakwaje?
Safi.
You good?
Yeah, I'm good.
Kizazi sana eh?
Sana.
Eh, meno amefanyaje?
Mimi wangu ndo alivyo, ndo alivyozaliwa.
Last time ulikuja tena na hiyo ya ukaniambia sijui daktari inabidi afanye mambo na nini, lakini it's been a while. Nakumbuka wakati ulipokuja kuitambulisha ngoma ya Chovya au ya Sale Sale, nadhani kitu cha namna hiyo, Sare Sare.
Yes. Sare sare.
It's been a while, imekuwa muda mrefu sana, bado imekaa hapo hapo.
Yeah, kwa sababu sijatoa ni kitu ambacho nimekiweka kutoa inahitaji process pia. Na ni kitu ambacho napenda, so sijaona sababu ya kutoa kwa sasa hivi. Yep.
Ah, ni moja kati ya kitu ambacho
Pia bado nafikiria zile gharama gharama, naona bora tu yaendelee kubaki.
gharama gani wakati wewe ni mtu ambaye unasafiri sana, ma first class sijui manini, ma business class.
Lakini sasa si ndo hizo hizo gharama. Unajua ukigharamia kitu ambacho unakipenda, unakuwa nacho kwa muda mrefu. Yeah.
Kwanza mtoto wa kike unatakiwa uwe tofauti, usiwe sare siku zote.
Yeah. Jamani, sina tattoo, sina sijui nini, hata kajina kidogo sio mbaya, nikismile kidogo naonekana, yeah.
Kwa nini hujaamua kuchora tattoo?
Mimi naona kuchora tattoo ushamba tu.
Kwa nini?
Ushamba kwa sababu kuna watu wengine wanachora tattoo hawana hata meaning ya kuchora tattoo, yani hawajui maana ya halisi ya kuchora tattoo ni kitu gani. Wanafanya kwa sababu tu wanaiga kwa sababu fulani amefanya. Au unakuta wengine hasira zao wanashindwa kujicontrol, mtu anaenda kupiga tattoo, life goes on. Yaani ukiona tu, unajua tattoos ni nyingi zina maana yake. Ukiona tu mtu kapiga life goes on, ujue kimenuka huko.
Yeah.
Huko kimenuka, sasa anajikaza. Au ukisikia sijui sometimes kuna wengine wanakuambia only God can judge me, ni mtu ambaye anaweza kukuta tu ameshapitia vitu vingi afu anajaribu kuelesha watu hawaelewi, lakini anaamua kumwachia Mungu.
Anajibandika.
Kuna zingine zina maana, lakini zingine
Lakini only God can judge me, unamgusa Tupac hapo eh?
yes, ndio maana nasema hivi, kuna wengine wanapitia mambo mengi sana. Kwa mtu anaona kwamba da, siwezi explain kwa kila mmoja, ndio anaanza kusema only.
Namwachia Mungu.
Mwingine anasema utasikia only you. Ujue hapo kakutana na Juma, Juma akamdanganya kaelewa, sasa kazimika mazima kaenda kudanganya kwamba sasa hivi Juma yani ndio yeye tu. Kwa hiyo wengine wanafanya kwa mkumbo, unakuta wengine wanachora madude ya ajabu ajabu, wanajichafua, kesho kesho kutwa tutawasaidia tu kuwapiga pasi tutoe zile nini tattoo.
Ah, kumbe zile wana zinatolewa kwa pasi zile kwani. Lakini nadhani kuna watu wanachora kwa juu yake kuipotezea.
Sasa ukichora kwa juu yake kuipotezea, ina maana haufuti, haui tena, unaongeza tattoo nyingine ila kwa namna nyingine.
Sasa ina maana wewe hujapata mpenzi ambaye amekuchizisha, amekuchovya chovya mpaka umeshindwa kumchora tattoo.
Kumchora tattoo sijamchora mwanangu nikamchora mpenzi, kwa kweli inabidi apambane sana. Inabidi yani adanga, sio anidanganyaje yani, si kwa akili ya kawaida. Kwa sababu mimi siamini kama kukupenda ni kuchora tattoo ndio utaamini kwamba nakupenda. Kuna vitu tu utaona kila kitu naitikia, sometimes naona kabisa hiki sio, lakini mahaba yakizidi nakubali, lakini tattoo no.
Oh yeah. Kwa hiyo wewe hata ukipata mpenzi, hata mme wako, tattoo no.
Yaani sijui afanye kitu gani mpaka anishawishi, kwa sababu si kitu ambacho naona kama kina umuhimu au kinaongeza mapenzi. Ni bora tu pale sebuleni kwangu mimi nimchore picha yake kubwa, niandike I love you, I love you, I love you, I love you.
Okay.
Basi tu mtu akija najua alimwandika mume wake anampenda. Lakini haina haja kumchora tattoo kwenye mwili wangu.
Kizazi sana. Siku hizi imeonekana kama kuna fashion kwa watoto wa kiume kwenye game ya Bongo Flava, pale ambapo na baadhi ya rappers wa kiume wanasema kwamba hizo ni styles za wasichana, nyie kama vile mmeingiliwa kwenye fashion zenu, kuvaa vikuku, kupaka lipstick na nini.
Yep.
Wewe, what's your take on that? Mtazamo wako ni nini?
Yaani mimi naona kuna vitu vingine ni fashion, lakini vitu vingine tusivuke mipaka. Nimeona wengine wanavaa paka sketi sasa hivi afu wanakuambia ni fashion. Wengine wanatafuta tu namna ya kuongelewa. Yaani unakuta artist wengine ukifuatilia sana unakuta tu ana tukio lake anatafuta namna ya kuongelewa. Lakini kama hana tukio lolote na anaamua sijui kupaka lipstick, kuna wengine wanapaka wanja chini ya macho ambao yes, kuna baadhi ya vitu wengine wanasema, wengine utasikia unakuta na wengine wanapaka paka aina, wanasemaga kidole kimoja suna, lakini unamkuta mwingine kapaka.
Wanaume
Kuna vile vitu Kiislamu ni suna tukatae, lakini vikizidi sasa unafanya na sisi tukuangalie kwa jicho la tatu, bwana huyu vipi? Mbona kama anataka kupendeza sana kuliko DAYNA NYANGE? Unataka kupendeza sana ili iweje? Eh? Wewe tafuta hela tu.
Hilo nalo swali.
Pendeza sana kitu gani? Watu siku hizi hatuangalie hata kupendeza sana.
watoto wanataka mawe tu.
Tafuta hela, tafuta hela, kuwa smart inatosha kabisa.
Ukiwa na kisu kizazi kabisa.
Kuwa na kisu, kuwa smart. Sasa wewe utake kupendeza, mimi nikuangalie.
Ukiwa na kisu unakata.
Kwa sababu ukipendeza afu hauna kitu, ina maana unataka kunifanya hata salio langu na mimi nianze, najua kabisa hapa nitaanza kushare naye mafuta, nitaanza kushare naye makeup, nitaanza kushare naye kitu gani. Kwa hiyo inabidi sasa mimi niwe na kazi ya kutafuta sana. Wakati mimi mwenyewe nahitaji kubembelezwa.
Hatari sana.
Hapo.
Last time ulivyokuja hapa Uliniambia kwamba though hukutaka kutuambia nani angekuwa ni baba mtarajiwa, lakini ulisema labda kama vile umeconceive ujauzito na vitu vya namna hiyo, na imekuwa ni muda mrefu sana hatujaona matunda, hatujaona mtoto. Nini kilitokea? Ule ujauzito uliharibika, na kwa nini uliharibika, au nini kilitokea?
Nilikuwa nahisi mjamzito lakini kumbe sio.
Ulikuwa umefanyaje? Ulikuwa umekula nini?
Nilihisi tu, unajua inatokea sometimes unajihisi kama inawezekana kama una kadalili fulani, lakini baadaye unakuja kuona kumbe sio. So
Au stress zilizidi, ujauzito ukaharibika, miscarriage wanaita.
sijawahi kuwa stress, yani sijawahi kupata stress za kunifanya kunivuruga kiasi kwamba eti mpaka itokee hivyo. Unajua stress ya hivyo na maana ni kwa sababu hata baba mtoto ikitokea akakataa, haiwezi kunipa stress ya ujauzito kuharibika. Yaani hata itokee kwamba nimedate na mtu naambia bana imekuwa hivi afu labda hakujipanga. Si unajua sisi vijana tunapendana, lakini huwezi kumwamini mtu 100% kwamba hivi.
Yeah.
Inaweza tu ikatokea kwa yuko tayari, lakini haitatokea tu kwamba na ujauzito eti kakataa mtu eti mimi nipate stress itoke.
Na ulionekana ulikuwa una furaha sana, ni kama vile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, unakitegemea.
Yeah, sometimes na wish sana kuwa na mtoto. Unajua mimi ni binti ambaye tayari na mtoto mmoja, na enjoy na naona faida za kuwa na mtoto kwa sababu nikimwangalia mwanangu mimi sasa hivi yuko la 7, binti mkubwa. Kwa sometimes nahisi hata yeye mwenyewe anahitaji kuona yuko na mdogo wake. Sema wakati mwingine tunafikiria tunakuwa na utayari, lakini wakati mwingine tunarudi nyuma kwa sababu kuna vitu labda tunataka tupambane navyo viwe, lakini wakati mwingine unaona bora tu niwe naye. Kwa hiyo ni situation ambayo inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka.
Oh yeah.
Yep.
As much as mimi na wewe Dayna Nyange tunaheshimiana kwenye kazi, na as much as pia huyu ambaye naenda kukuuliza pia naye naheshimiana naye kwenye kazi, lakini kwa sababu hii ni kazi yangu inabidi nikuulize tu. Kulikuwa kuna vibe au story ambazo nilikuwa nazisikia kwa chini chini kwamba Dayna Nyange na Billnass, Bill Nenga, kuna vitu kwa chini chini vinaendelea huku na kuna plans ambazo zipo. Ina ukweli kiasi gani?
Yeah,
Mshawahi kuwa wapenzi, vitu vya namna hiyo?
Bilinenga ni mtu wangu wa karibu sana sana sana, ni washikaji sana, tunawasiliana sana, yani tunaishi, tuna vitu vingi sana, nikisema sana labda sio sana, lakini ni mshikaji sana ambaye tunaelewana. Yeah, lakini mapenzi, sijawahi kuwa na mapenzi naye. Ukisema mapenzi na maana ni watu ambao tayari, yani mapenzi tu ya watu wa karibu.
Really?
Mimi na mapenzi naye sana, unajua lilio sana. Na mapenzi na, yani mapenzi na kila mmoja, mimi niko hivyo. Sema
Lakini haya ni mapenzi ya kazi. Mimi nazungumzia mapenzi yale kabisa. Inaonekana kuna vitu vilishawahi kutokea lakini kati yenu.
yale mapenzi sasa mimi na mapenzi na mapenzi na mapenzi na kazi na mapenzi ya yanazidi pia na ukaribu na ujirani, sijui hivyo, lakini mapenzi kabisa kama mapenzi ambayo watu wanataka kuiangalia kwa jicho jingine, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano haya.
Wala hiyo vibe haikuwahi kutokea, wala Mnyamwezi hakuwahi kurusha karata, wala wewe mwenyewe hukuwahi kumuelewa.
Haikuwahi kutokea. Sema mimi naona hata mimi na Billnass hatuendani kudate, unajua.
Really?
Ah.
Hatuendani mimi na Billnass kudate.
How?
Sio Mnyamwezi yule nini? Toto anapenda mikato kama.
Yeah, inawezekana ni Mnyamwezi, na mikato fulani, ni mtu fulani yuko poa, lakini yani naona mimi na yeye kudate changamoto sio ya kwangu.
Yaani mikato yake sio ya kwako. Ah.
Yani mimi sipendi kudate na mtu ambaye nikimuona nataka nimuone mtu ambaye amenizidi.
Ah.
Mle Billnass ana kama fulani, yani naona kama mimi nitakuwa naonekana mkubwa afu yeye mdogo, afu naona kama hatutakuwa tuongei vitu tukaelewana. Kwa yani hatujawahi hata siku moja kuongea. Vile ni watu ambao tunakutana, tunapiga mastori, tunaweza tukaitana tuende sehemu tukaenjoy, lakini mapenzi haijawahi kuwa.
Na ninajua pia hiyo moja umeimention, ndio maana nimekuuliza hili swali. Inaonekana pia kuna maeneo mengi sana huwa mnapenda kwenda kujiachia wenyewe, na sometimes simu hadi za usiku zinahusika.
Amna, mimi na Billnass unajua ni watu ambao unajua sijui nisemaje. Na nafikiri inatokea tu sometime kuongea, lakini inategemea hizo simu zinapigwa usiku zinakuwa ni simu za namna gani. Yaani inakuwa labda ni simu namna gani. Kama ni issue ya muhimu mimi nampigia Billnass muda wote kwa sababu najua tu sahihi labda huyu hajalala huyu. Unampigia mara mbili mara tatu, kama hajapokea unajua labda kalala. Lakini kama iko macho na una issue ya muhimu nampigia. Na nafikiri watu wengi wamehisi hivyo kwa sababu mimi na Billnass tulikuwa sawa kipindi kile, karibu zile bata zile ukaribu, akaona Alafu akiangalia Dayna hajawahi kuona mtu wake, wanaona hapa lazima Dayna amekaa pamoja. Lakini hamna. Mimi siku nikisema nimweke mpenzi wangu hapa dunia itatetemeka.
Oh yeah.
Tunaona
Nani huyo?
bado yupo picha yake kila siku ina load.
Bado?
Ananitumia picha lakini kila siku ina load, haijawahi kufunguka.
Yuko wapi? Yuko Bongo hapa au yuko nje?
No comment.
Ni msanii?
Ili kesho nikikwambia iko Bongo nikisafiri, nikajizoni nikakwambia nimeenda kwa baby, useme ah, wewe usema iko Bongo.
Mbona kama ule mzuko wa kutaka kufunguka umepotea?
Ni msanii au ni nani? Ni manager?
No, siwezi kudate na manager, no. Unajua ukichanganya mapenzi na kazi inakuwa ngumu sana.
Yaani so manager huyu wa muziki anaweza kama manager labda kwenye kampuni fulani huko kwenye vitu vya namna hiyo.
Ni it's a businessman.
CEO, manager, he's a businessman.
Yes.
Tayari sana. Anyways, last time ulikuwepo kwenye tuzo za Afrima, actually last year ulikutana na Tiwa Savage, though this year kama nominations hazijakukuta sijui kwa nini, lakini ilionekana kama vile wewe na Tiwa Savage kuna vibe sana na nini, na mimi expectations zangu zilikuwa labda ingeweza kutoka ngoma kati ya DAYNA NYANGE pamoja na Tiwa Savage, au kama vile Fally Ipupa pia mlikuwepo naye kule, mlikuwa mna vibe.
Oh yes. Yeah. Na Tiwa Savage.
Kwa nini mpaka leo vitu havijatokea?
Katika watu ambao umesema pale katika nani na Tiwa Savage ni mtu ambaye kwa tumekutana, tumepiga story mbili tatu na tukaongea swala la kazi.
Alihema.
Sema tukupata muda wa kukaa muda mrefu sana kuongea. Lakini nani yake inakuwa ndefu kidogo, si kitu ambacho cha kusema tu unaweza ukaongea naye hapa akakukubalia, kwa sababu wale wana management wenzetu. Unajua Tiwa Savage sasa hivi ana management tofauti na ile ya mwanzo. Lakini kikubwa ni kwamba kuna vitu vinaendelea japo vimekuwa vimeenda slow sana. Na nakumbuka mara mwisho pia nimekutana na Tiwa Savage nilipoenda Nigeria, ambao tuliperform show moja mimi, Wizkid Tekno na Davido.
Oh yeah.
So ni watu ambao kuna vitu vingi vinaongea, vinamalizika. Na Davido pia.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Sawa.
Davido pia naye kwenye collabo?
Yeah, kuna sitaki kusema moja kwa moja ni vipi, lakini kuna vitu ambavyo vinamalizikia. Mungu akijalia soon watu watajua tu kitu gani kinaendelea.
So ni Tiwa Savage na Davido.
Kinakuja kutokea. Yes.
Kizazi sana.
Labda watu walitegemea pia ujio wa ngoma inayofuata ya Dayna baada ya Sale Sale ungekuwa labda na collab ambayo imetokea nje, kwa sababu zile safari ambazo tumeendelea kuziona sasa hivi Kenya, Nigeria, Rwanda zimekuwa nyingi sana. So watu walifikiri kwamba sasa hivi Dayna atakuwa anadropisha ngoma ambayo iko na collab na mtu kutoka nje. Imekuwaje?
Collab, unajua wakati mwingine mimi nasemaga kwamba haina maana kwamba nikishaenda nje nikakutana na mtu nikafanya kazi basi nikaiachia haraka haraka. Saa nyingine ni vizuri unapofanya kazi na mtu unaiwekea mazingira mazuri kwamba hii kazi ikitoka lazima uwe na budget nzuri na uwe na mipango mizuri.
Yeah.
So mimi nimeenda kule, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo tusiwezi kusema kwa sasa hivi, ambavyo baadaye labda Mungu akijalia kila kitu watu wataona ni kitu gani kinaendelea. Na kama Kenya nishafanya kazi na artist wawili Kenya, lakini pia bado sijazitoa, ambazo moja wapo imeshakamilika, moja wapo bado. Sema niliona kwamba kwa kipindi hichi nahitaji kutoa kazi. Na kazi gani ambayo naweza nikaitoa kwa sasa hivi, nikaangalia hii nyimbo ya Bongo Flava ambayo nyimbo yangu mpya ya Salama, niliona ni muziki ambao wa nyumbani ambao pia ni kiu ya watu wengi, nikaona ni vyema niutoe huku naendeleza na subiria project zingine ziendelee kukamilika.
Okay, labda out na muziki kuna business ambayo Dayna ame experience labda anataka kuifanya, kuileta Bongo baada ya kuzunguka nchi nyingine na kuangalia vile vitu ambavyo vinafanyika huko kwa wenzie labda.
Vipo vitu vingi. Nataka kuja kama serikali itakubali itaniruhusu, nataka nije nilete kiwanda ambacho nitakuwa nawatengeneza wanawake, naongezea shape, lips, ya naongezea wowo.
Oh yeah.
Okay, nice.
Yeah, lakini tuifanye kitaalam, sio mpaka wasafiri waende China sijui kama yani inakuwa inawezekana, ni kitu ambacho naweza nikakifanya baadaye pia.
Nice. Kwenye video yako ya Salama umeonekana peke yako mwanzo mwisho, hakuna muda yote ambayo umemtumia mle ndani. Ni style ambayo umeamua kuja nao sasa hivi au baada ya ile sare sare watu kuzungumza sana kwamba okay yule modo na nini, ukaamua sasa hivi ngoja nifanye Dayna kama Dayna?
Video ya Salama, ukiangalia wimbo wa Salama ni wimbo ambao nimekuwa niko mpweke sana, unalalamika niko mpweke. Kwa hiyo hatukuona sababu ya kuanza kumweka mtu kwenye video ambaye tutaanza kuonesha labda matukio yaliyopita yalivyo, na tuliamua kuifanya kiutofauti. Kwa sababu video zangu karibia zote ukiangalia lazima niko na video king.
Okay.
So nikaona yeah, lazima usiki.
Mwanaume anahusika.
So nikaona hii lazima nitengeneze peke yangu, lakini nihakikishe naiweka kwenye mazingira ambayo mtu akiona ile meaning ya video inaonekana na inaeleweka.
That's right.
Yes. Na hiyo yote ni naweza kusema ni kazi ambayo ameifanya Traveler.
Okay.
So nimshukuru sana Traveler kwetu studio.
Na okay. Ilikuwa ni Mei 2 kwenye Instagram page yako uliposti picha fulani hivi alafu ukasema kwamba niachie kitu mzigo mpya kabla ya King Kiba. That means ile Mei 2 mpaka leo Agosti ni kwamba ndio hii Salama ambayo ulikuwa unategemea kuiachia. Na hapa nyuma tujaona Alikiba ameachia ngoma yoyote ile zaidi ya Mvumo wa Radi. So kuna collab ambayo, kuna ngoma ambayo ya Alikiba inakuja, unaijua na umeshaisikia, umeona ni kali, labda unahisi ikitolewa ingeweza kuzima ngoma zingine ambazo zingekuwa zimetolewa hapa katikati.
Unajua wakati mwingine bana mimi sinywi pombe ila sema kuna maji ukinywaga unakuwaga tu akili yako inabadilika.
Niliona tu kama kuna kaupepo fulani tu kama kuna vitu vinaongelewa, naona ikabidi kuuliza washabiki wangu. Saa nyingine napenda tu kuwachachua tu mashabiki wangu
Okay.
Oh yeah.
kwamba bana nataka kufanya hivi, lakini sijakuwa karibu na Kiba nikaona project zake wala nikajua ana project gani. Na nafikiri ilikuwa before, I'm not sure ilikuwa ni before sijui Salama kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, so sikuwa hata najua. Niliamua tu kuwachachua mashabiki wangu nisikie watasema kitu gani.
Sawa, Dai, nafanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kiukweli nafurahi sana leo kwa mara ya kwanza nakwenda kutambulisha kazi yangu mpya, wimbo wangu mpya ambao unaitwa Salama, umefanyika chini ya producer Mr. T Touch kwenye na video yake tayari imeshatoka, iko YouTube, unaweza kuiangalia pale ukiandika tu DAYNA NYANGE Salama unakutana na bonge moja la chupa. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda kusikiliza audio Salama kutoka kwa Binti Nyange.
We show the best, au sio?
Thank you.
Kizazi sana. Guys, we are signing out. Mimi ni the MVP Lil Ommy, Ami Girl pamoja na DJ D Slash.
The playlist.